Wanawake, pokeeni ujuzi na wala sio fedha. Wanawake, pokeeni ujuzi au tafuteni ujuzi na wala sio pesa. Nasema hivyo nikiwa na nimeona katika maeneo mengi wapo wanawake wengi wametafuta kuwa na pesa na wametafuta mali. Kiufupi unakuta ni wanawake kweli wanapambana sana, lakini katika kupambana kwake zile mali inatokea ghafla hazipo. Basi baada ya zile mali kutokea hazipo, au ameishi na mume wake, pengine mume wake amemgeuka, anamwambia huna chochote hapa, ondoka hapa, mbwa wewe, mpumbavu nini, golikipa hapa. Na wakati hizo mali walikuwa wamezitafuta pamoja, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anatafuta pesa, hapati ujuzi ndani ya kutafuta zile pesa, basi anaangukia tu kujinyonga, kujiua, na kwanza kukuta anakuwa yani anatia huruma mpaka mwingine unamhurumia. Anatia huruma, mume wangu, tumetafuta hivi vitu pamoja. Mimi nasema ifike mahali huyo mwanaume anayeishi naye sio kwamba nakupandikizia kiburi, hapana. Ila mwanaume utakayeishi naye, uishi naye kwa sababu ameona umuhimu wako, ameona thamani yako, na sio kwa sababu anakuhurumia, najua huyu mwanamke huyu nikimfukuza ataenda wapi? Hapana. Kwa hiyo ni mawili, wanawake wanakwama katika maeneo mawili. Cha kwanza, anakuwa mwili wake unamwambia huwezi kuishi bila mwanaume. Ukiondoka hapa itakuwaje? Utaenda kuwa malaya tu kwa sababu mwili wako umeshakuzoea kuwa na mwanaume. Ikifika muda fulani, akifika masaa fulani uwe na mwanaume, lazima. Haitakiwi ipite wiki, upite mwezi hujalala na mwanaume mume wako, hapana, hapana. Kwa hiyo ukiondoka hapa mwili utaweza kuutuliza, itakulazimu tu kuwa malaya. Na kama sicho, akiweza tu katika eneo hilo, ingawaje ni wachache wanaoweza hapo, basi inakuwa kwenye eneo la upambanaji, eneo la fedha, anakuwa hana uwezo wa kupambana. Ni kweli pesa anakuwa anatafuta na mume wake, lakini katika kutafuta pesa anakuwa anatafuta jana, anatafuta mali nyingi na utajiri, wala hatafuti kupata ujuzi ndani ya zile mali walizonazo. Lakini kumbe angekuwa amepata ujuzi au angetafuta ujuzi pamoja na kupata hizo mali, huyo mtu anakuwa hawezi kumtikisa. Anajua ukinifukuza hapa nitaenda nitapambana tena, kwa sababu tayari ujuzi ninao kwenye ufahamu, nimeshajua sasa nifanyeje, naweza nikafanyaje ili niweze kuishi. Kwa hiyo mabinti au wanawake, tafuteni ujuzi na wala sio pesa. Au katika pesa nyingi utakazokuwa nazo au katika mali nyingi utakazotafuta kuwa nazo, basi tafuta kuwa na ujuzi mle ndani. Na ni bora mtu anayekupa ujuzi kuliko mtu anayekupa pesa. Anayekupa pesa utafilisika, majambazi watakuingilia, watakunyang'anya zote, utaishia, utafilisika, utabaki bila kitu. Lakini yule anayekupa akili, akili utaondoka nayo, utaishi nayo popote, uwe mahali popote ambapo hawakujui au wanakujua, ila ile akili itaendelea kukusaidia na kutokeza vitu ambavyo waliopo kwenye maeneo hayo watakuwa wanashangaa tu na kujua kwamba mwanamke anaweza kuishi kwa kupambana namna hii. Basi mwanamke au binti, tafuta ujuzi na wala sio mali.